Somo letu Mungu alilotupa linaitwa kufunguliwa rohoni na mwilini katika vifungo vya shetani ama vifungo vya giza. Na tukasema giza ni nini ama kufunguliwa ni nini? Tukasema kufunguliwa ni kuachwa huru. Kufunguliwa ni kuneemeshwa. Kufunguliwa ni kubarikiwa. Kufunguliwa ni kuinuliwa. Kuna viwango ambavyo watu hawakuonagi. Wewe inawezekana ni mtoto wa kwanza nyumbani kwenu, lakini hata wadogo zako hawakuheshimu, maana wao wana hela kuliko wewe, wao wamesoma kuliko wewe, wao wanaishi maisha mazuri kuliko wewe. Lakini kufunguliwa kuna kuachia wewe huru, huru kutoka kwenye vifungo vya giza. Haijalishi watu hawakutambui, lakini wewe ukiwa mzaliwa wa kwanza, ukiwa wewe ndiye kifungua mimba, watakutambua tu, hata kama leo hawakutambui. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo Yesu alivyo. Yesu ana vitu vyake vya pekee. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inatuambia nguvu unayoipokea inategemea ni nguvu gani unayo ndani yako. Ukiamua Mungu akutendee mambo makubwa, lazima wewe ujitoe kusogea kwenye hayo mambo makubwa. Kuna watu wanataka utajiri, kuna watu wanataka mume, lakini hajajiandaa kupata mume. Anataka apate mume, lakini tembea yake iko ovyo ovyo, ongea yake iko ovyo ovyo. Wakikuona hao wanaume unaoimba nao kwaya, wanaona wewe ni wa ajabu. Je, huyo wa mtaani atakuona wa ajabu zaidi? Kwa sababu wale unaoimba nao tu wanakuona ni wa ajabu. Na waambiaga watu, wewe kama ni binti, hatuonjeshi onjeshi kama maparachichi. Hayo sio maparachichi. Lazima usubirie nafasi yako, lazima usubirie nafasi ya pekee ambayo Bwana ameiweka, maana hiyo ndio imebeba heshima yako. Pili utafikiri unauza tukalanga tu kwenye kaungo. Nauza kalanga alafu anataka akupe nato tukalanga tuwili, watakuacha tu. Wanaume hawanaga mazuri hawa. Wanaume wote tupungiane mkono namna hii. Amen. Hawanaga mazuri. Sasa kufunguliwa ni kuacha huru, ni kuondoka kwenye vifungo vya nini? Vya giza, vifungo vibaya. Shetani hutuchezea, hutufanya mambo ya ajabu, lakini ukiwa na Mungu wako, Bwana amekufungua, utakuwa huru. Na ile huru anasema utakuwa huru kweli kweli. Haleluya, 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 haleluya. Katika kitabu cha Yoshua 24 mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Yoshua 24 9 mpaka 10. Tunaona pale mahali kuna baraka na laana. Huu mfalme badala ya kwenda kupalani alipokuwa anaomba, akaanza kutoa maneno ya baraka. Wakati wa kubarikiwa Israeli ulifika. Badala ya kulani, yeye alijiandaa anaenda kulani, kumbe anaenda kubariki. Unajua kuna mambo ambayo tunasikia mitaani, kuna mambo ambayo watu wanatuzushia, lakini wanapokuzushia wakati fulani usichanganyikiwe, pamoja na mabaya wanayoyaleta yanakufanya kuwa baraka, yanakufanya kuwa baraka, yanakufanya kuwa baraka. Kwani hujaona unavaa nguo ina kilaka, lakini watu wanakuambia umependeza? Sio kwamba wanakutania, hapana, wanaona kweli umependeza. Kuna wale unaweza ukawa na tunguo tuwili tu, unafua haka, unaanika, kengine kako mwilini, unavaa siku mbili tatu, tena unafukana, unavua, unafua, unavaa kengine. Watu wanafikiri huyu jamaa ana nguo nyingi, kumbe ziko mbili. Bwana amekupaka mafuta. Haleluya! Ndivyo Mungu alivyo. Mungu anaweza akakujibu hata wengine wasipotaka, tena kwa njia tofauti na ile watu wengine wanategemea. Siku moja, ngoja nikwambie kidogo. Nimekwambia katika Yoshua Laana, kuulani ule mji, akaanza kuubariki, akaanza kuubariki. Maana kuna maneno machungu yanakujia, lakini yanakubariki. Kuna mwimbaji mmoja aliimba, alisema kama matumbo ya mimba yangekuwa yanasikiliza yale matusi matusi, basi wamesemwa sana. Na mimi nataka nikwambie tu revelation, ufunuo mwingine. Mtoto aliyeko tumboni ndiye anayecontrol maisha ya mama. Maana kitoto kikisema sitaki cabbage, siku hiyo mama atasema cabbage inanuka. Kikisema sitaki maharage, yani maharage itakuwa ni kosa. Kikisema simtaki mume wangu awe jirani, itakuwa hivyo. Kitoto kina control. Unajua tukiwa na Yesu, Yesu ndiye anayetuongoza maisha yetu. Ni kama kitoto kiko tumboni, hatumuoni, lakini rohoni anatuongoza. Akisema acha kunywa pombe, usemi kwamba unajua hawakemeagi sana. Kitoto kimesema unaacha kunywa pombe. Akisema acha uzinzi, Yesu amesema ninaacha uzinzi. Na ndio maana walikuwepo waliokuwa malaya kupindukia, lakini Bwana akawaokoa. Bwana akawaokoa. Haleluya, haleluya, haleluya. Zaburi ya 91 1 mpaka 16. Mathayo sura 27, Mathayo 27 mstari wa 51. Mathayo 27 51. Waebrania 9 mstari wa 8. Waebrania 9 mstari wa 8. Waebrania 9 mstari wa 8. Waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 5 mstari wa 7. Waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 5 mstari wa 7. Yohana 14 mstari wa 15. Yohana 14 mstari wa 5. Lakini pia unaweza ukaandika waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 13 mstari wa 13. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 13 mstari wa 13. Hiyo sura ya 13 mstari wa 13, Biblia inasema mahali pale, basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Sisi tumeokolewa kwa pendo la Yesu Kristo. Tumeokolewa kwa pendo la Mungu. Bila Mungu tusingeokolewa, bila kutupenda tusingeokolewa. Lakini Mungu alitupenda. Sembuse huyo anayekuchukia, achana naye. Achana naye. Maana hata ukiwa hospitali hata kuja kukuona huyo. Kuna wengine hospitali ni jirani tu hapo, umeugua, hajawahi kuja kukuona. Hapo nasema huyu ni mpendwa wangu, achana naye. Kuna watu wengine tunasali nao, lakini ukifa, akifa mtu hiyo siku, unajua watakachofanya, watakuja wataimba kwaya hiyo siku, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, utajijua mwenyewe. We ni mjane, utabaki na ujane wako. Waraka wa kwanza wa Korinto 12 mstari wa 4 tutasoma mpaka wa 11. 12:4 mpaka 11. Maandiko yanasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi Hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika somo letu la kufunguliwa, huwezi ukafunguliwa kama karama za Roho Mtakatifu hazitatembea na sisi. Na Bwana anasema umgawia kama apendavyo yeye. Ninawaambiaga watumishi wa Mungu, ninasema Bwana akikupa karama amekupa kuishi. Haleluya. Haleluya wateule. Mfano karama ya kuponya, mstari ule wa 9, ni kurejesha palipoharibika, palipoumizwa. Yaani tunasema repair and maintenance, kuparekebisha palipoharibika. Hiyo ni karama ya uponyaji. Kuponya na karama ya miujiza ni vitu viwili tofauti. Uponyaji ni repair, uponyaji ni maintenance. Yaani umeteguka mguu, alafu ule mguu tunauombea, unaupokea uponyaji. Ule unaitwa uponyaji, sio muujiza. Lakini muujiza, mtu amezaliwa mlemavu, alafu ule mguu unanyoshwa, huo ni muujiza. Muujiza wamekwambia huu ugonjwa hauwezaki kupona hospitali, ana HIV positive, ana ugonjwa usiopona, alafu muujiza ni kuibadilisha ile damu kupata damu iliyo safi, HIV inapotea. Huo ni muujiza, sio uponyaji. Haleluya, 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 haleluya. Mungu anapofanya jambo kwa mtu, si lazima amtaarifu. Anaweza kafanya hata bila taarifa. Lakini sisi tunatafuta na simu kwa ajili ya taarifa, tunatafuta kila kitu kwa ajili ya taarifa. Lakini Mungu anapotaka kufanya jambo na mtu hashughuliki na taarifa. Na ndio maana nikasema kiwango cha nguvu itendayo kazi ndani yako ndicho kinachotegemea kupokea muujiza wako. Kama nguvu ndani yako ni kidogo, hata muujiza utakaopokea ni mdogo kwa namna ile ile. Na ili tuweze kufunguliwa, Mungu hujibu kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hivyo kiwango cha nguvu iliyomo ndani ndicho faida ya kitendwacho nje. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 mpaka ule wa 21. Jambo la pili, pata hamu kubwa ya kujifunza, kwani Roho Mtakatifu anatusaidia. Sio wewe unaweza kujisaidia, ni Roho Mtakatifu anatuwezesha. Ukipata hamu ya kujifunza kwake, analo jambo. Warumi sura ya 8 mstari wa 26 na kuendelea. Na jambo la tatu, lazima tugeuze tulichojifunza kuwa maarifa, yaani Mithali ile sura ya 12 mstari wa kwanza na kuendelea. Lazima tugeuze tulichojifunza kuwa maarifa. Maarifa ni ujuzi. Maarifa ni utambuzi. Maarifa ni viwango. Maarifa ni hekima pia. Unapokuwa na maarifa, ndivyo jambo Bwana anafanya kubwa zaidi. Mungu analo jambo. Hata wengine wakiwa na mambo ya kukukashifu, ya kukutesa, ya kukuumiza ili ukate tamaa, lakini Mungu analo jambo. Huyo ndiye atufunguaye. Kuna wengine wamelogwa na baba zao wazazi. Kuna ulemavu mwingine upo kwa sababu ya wazazi. Na ndio maana waliyajua haya Mafarisayo, wakamuuliza na Yesu, wakasema hivi, yule jamaa yule mbona amekuwa kipofu? Alitenda dhambi au ilikuwaje? Au wazazi wake kuna shida moja? Yesu akawajibu akasema, no, hilo lolote vile ilivyo, wala sio dhambi, lakini kwa utukufu wa nani? Wa kwake. Kuna wengine wanateswa. Kwa somo linapokuja la kufunguliwa, ni kweli wengine wanahitaji kufunguliwa, maana Minyororo imewafunga, dhambi zimewafunga, uchawi umewafunga. Kwa mfano hivi ninavyoongea, kuna mmoja ambaye amekuwa akiteseka muda mrefu sasa, nadhani ni miaka 5. Ni mwanaume huyu, nadhani ni mwanaume, anateseka mahali hapa, hapa panamuuma sana, panamuuma hapa pote, kama kiuno wakati fulani kinauma, lakini kinauma sana humu. Ni miaka sasa hivi 5. Hebu nyosha mkono wako ulipo hapa. Kama upo hapa nyosha mkono wako. Kama uko mtandaoni uturushie. Uturushie. Bwana atakufungua. Uko uko uliko, Bwana atakufungua. Katika jina la Yesu Kristo. Uwe mzima. Uwe mzima. Hili neno linakufariji wewe, uwe mzima katika jina la Yesu. Pokea uponyaji. Amen. Tufanye maombi. Nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio, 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 ndio Bwana. Kama Mungu akikusaidia usiondoke, tufanye maombi pamoja, tufanye maombi pamoja. Ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Sema ndio, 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 ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Ninasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, nitasema ndio kwako, ndio, sema ndio Bwana, sema, sema, sema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, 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 ndio kwako, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio, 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 ndio. Bwana, nasema ndio, ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Amen. Ukiweza fumba macho yako, ukiweza fumba macho yako. Na kama unaweza shika mikono yako kwenye kifua chako. Kifuani kwako shika mikono yako, na tutakwenda kumuita Bwana. Kuna wengine mahali walipo, mateso walio nayo, shetani atakuwa anawaachia hapo hapo ulipo. Kesho tutagusa watu wote, lakini leo tutaishia hivyo. Bwana atafanya jambo. Asante Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru. Ninakuja tena mbele zako. Asante kwa ajili ya masaa haya ya jua kupunga. Asante kwa ajili ya masaa ya jua kupunga. Masaa ambayo Ulikuwa ukizungumza na watoto wako bustanini. Kila ilipokuwa ikifika jioni, lazima umtembelee Adamu na Hawa, ukiwauliza wanaendeleaje, ukiwatembelea, Bwana, wameishije siku ya leo, wamekula nini, wamekunywa nini? Bwana, siku moja ikawa ya aibu, ulipowatembelea bustanini haukuwakuta mahali walipokuwa wanakaa. Ukawauliza, Adamu uko wapi, uko wapi? Adamu akaanza kujitetea na kusema, ni huyu mwanamke uliyenipa, amenipa tunda nimekula. Bwana, hatuachi kusingizia, hatuachi kujitetea, hata magonjwa yakiwepo, hatuachi kujitetea, hatuachi kusema ya kuwa ni mimi mwenyewe nilifanya uzembe, sikunywa dawa kwa wakati, ndio maana yamelipuka. Hatuachi kusema, lakini kwako Bwana iko faraja, kwako Bwana unajua mateso yetu, kwako Bwana unajua shida zetu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana ujuae udhaifu wetu, e Bwana ujuae misiba yetu, e Bwana ujuae kilio chetu, e Bwana ujuae ya kuwa ni watoto wanasumbua, wewe unajua. Ya kuwa ni mume anasumbua, wewe unajua. Ya kuwa ni mke anasumbua, wewe unajua. Ya kuwa ni majirani wanatutesa, wewe unajua. Ya kuwa ni waumini wenzangu, wewe unajua. Bwana, ya kuwa ni waajiri wenzangu walioniajiri, Bwana unajua. Ya kuwa ni wafanyabiashara wenzangu wananitesa, Bwana unajua. Ya kuwa ni wakulima wananitesa, wakulima wenzangu, Bwana unajua. Vyovyote vile, Yesu, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, mtazame mtu huyo, tazama baba huyo, tazama mama huyo, tazama binti huyo, tazama kijana huyo, tazama mtoto huyo. Ameteseka Bwana, ameteseka Bwana, ameteseka Bwana. Mfungue jioni ya leo, mponye jioni ya leo, mwachie huru jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe pepo uliyeshika maisha ya mtu huyu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Hey, jini, nguvu za giza ulioshika maisha ya dada huyo, ya binti huyo, ya mama huyo, kwa jina la Yesu, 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 achia, achia, achia. Moto lao utembee kwako sahi, utembee kwako sahi, uponye sasa Yesu, ponya sasa Yesu, fungua sasa Yesu, okoa sasa Yesu, inua sasa Yesu, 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 Yesu. Karabakoshaka yendereboko ribo saita, katika jina la Yesu Kristo. Ewe pepo, ewe mzimu, ewe nguvu za giza ulioshika maisha ya binti, ulioshika maisha ya kaka, ulioshika maisha ya baba, kwa jina la Yesu, achia, achia uko uliko, achia uko uliko, achia uko uliko, achia, achia kichwa chake, achia tumbo lake, achia kiuno chake, achia, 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 achia. Achia mwili wake, achia mwili wake. Hayayayayayaya. Achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Moto, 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 moto. Karabakushaka. Ee Bwana, futa machozi ya watu wako, futa machozi ya watu wako, wafute machozi, wafute machozi e Bwana, wafute machozi e Bwana, wafute machozi. Liko tumbo lisilozaa, liko tumbo lisilozaa, kiko kiuno kisicholeta watoto.
Chomoka, chomoka, chomoka. Uliyeshika maisha ya mama, chomoka sasa. Na kuamuru chomoka sasa. Na kuamuru chomoka sasa. Chomoka, chomoka, chomoka. Hata kama aliyekuloga alikwisha kufa, hey Yesu, ninaomba aliyemloga huyu, wewe kamkomboe saa hii. Kamkomboe saa hii, kamkomboe saa hii, kamkomboe saa hii, kamkomboe saa hii. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Touch in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, achilia moyo wa amani, achilia moyo wa furaha, tufungue e Bwana, na ukaendelee nasi sasa na siku zote, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Piga kelele sema.